Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni asubuhi njema, twamshukuru Bwana, amekuwa kimbilio letu, ametulinda, ametuhifadhi. Ikiwa ni wiki kati, twamshukuru Mungu, amekuwa mwema. Karibu tuendeleze zaidi pale tuliachia hapo jana, na kama ulikuwa pamoja nasi hapo jana, tulikuwa naongea kuhusiana na Mungu. Of course, tatizo ambalo lilikuwa la Naamani halikuwa ugonjwa wa ukoma. Tatizo kubwa ambalo alikuwa nalo ilikuwa ni kiburi, na Mungu alikuwa na deal na hicho kiburi. Na wakati mwingine Mungu ataruhusu upitie mambo fulani ili adili na kitu fulani, maana ukisoma pale unapata kwamba pride comes before fall. Kwa hivyo huenda angeacha kushughulikia hiyo pride ambayo Naamani alikuwa nayo, huenda Naamani hangesimama. Kwa hiyo basi ndiposa Mungu anaruhusu ili kuepusha, na anaweza ruhusu kile ambacho unapitia kukuepusha na janga lingine kuu ambalo lingekupata. Kwa hivyo wakati mwingine si wakati kulalamika tu, mshukuru Mungu kwa yote, maana ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Naam, kwa hivyo karibu pate kuendelea pale kwa pamoja, ikiwa tumshukuru Mungu kwa yote. Na kama uko pamoja nasi tukiangazia katika ujumbe huo kwa kirefu, tuliangazia kwa kindani zaidi hapo jana. Make sure umetafuta ujumbe huo, enda kwenye mtandao wa YouTube, enda kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo. Just enda kwenye mtandao wa YouTube, search Victor Mandala Himizo, utapata pale ujumbe huo kwa kirefu. Kwa hivyo basi itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo amo search Himizo na Victor Mandala, utapata pale moja kwa moja. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, unapopata ujumbe huo make sure umesubscribe pale, na Bwana akutende wema. Na pote pale ulipo, karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Na iwapo unajiunga nasi for the first time, of course, nikumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema, na Mungu akutende wema popote pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Na zaidi kwa wale wote ambao wako pale, pia ningependa kukumbusha kwamba pia kama ni mara yako ya kwanza ndio unajiunga nasi, upo pamoja nasi kwa siku hii ya leo, ni vyema uweze kutuma sadaka yako pale. Labda unataka kutuma sadaka yako pale ama support yako pale, ama unahitaji la maombi. Unahitaji la maombi. Kwa yule ambaye anasema Victor, mimi ningependa kuzungumza nawe tu, I have a private question, ningependa tusemezane, niko na swala, niko na maoni, niko na hitaji la maombi, unaruhusiwa. Ama pia ningependa kusupport ministry hii, injili isonge mbele. Kwa yule ambaye angependa kusupport pale, tuhubiri injili kwa pamoja kupitia kwa matoleo yake, basi nambari ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo nenda pale, make sure umetoa pale na Bwana akutende wema. 0722 24 39 49. Now, niruhusu tupate kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeachia hapo jana, tupate kuendeleza. Tuko katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, tumekwama pale, lakini ni sawa, bora tujifunze kile ambacho Mungu amekusudia. Hapo jana tulisoma kuanzia mstari wa kwanza tukavuka mstari wa 9, na kwa leo niruhusu tu tugusie tu mstari wa 9 hadi 12. Second Kings chapter 5 from verse 9 to verse 12. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema hivi, mstari wa 9: basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mstari wa 11, lakini Naamani akakasirika, akaondoka akisema, tazama, nalidhani bila shaka atakuja, atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahala penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba ukapate kunena nasi, tuongoze, enenda nasi katika kila jambo, maana unaweza, hakuna mwingine aliye kama wewe. Na punguzi ili kuongezeka, Roho Mtakatifu shika usukani, nitumie kama chombo tu, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naam. Napoangalia pale majuzi tulikuwa tunaongea, ilikuwa ni Jumatatu, tukiongea kuhusiana na ugonjwa Naamani, haikuwa ni ukoma, ilikuwa ni more than that, na kutambua kwamba ilikuwa ni kiburi ambacho alikuwa nacho, pride. Na kwa kuendelea kidogo tupata kuangalia kwamba kuna my expectations ambazo Naamani alikuwa nazo. Naamani alikuwa anajua kwamba nikienda kwa huyu mtu ambaye wanasema ni mwombaji, vile nimesikia CV yake, ataniita, Maana ni mtu wa Mungu, atanishika, ataniwekelea mkono, maybe sehemu zina ukoma, na ataniombea na nitapona. Kwa hivyo yeye alikuwa na matarajio yake, anajua kwamba hivi ndio itafanyika. Lakini la ajabu ni yule mtumishi wa Mungu akasema, Elisha akasema, mwambieni hivi na hivi, aenda aoge katika mto Jordani, itakuwa hivi na hivi. Akashindwa, who is this boy? Yani me, a whole me. Unaona kiburi bado inakuja pale, a whole me, mfalme, kiongozi, alafu naenda kuoga kwa mto. Hai. Unajua hata kwa village kule ndiko zaliwa, hata wale ambao walikuwa wanafika mahali wanaenda kuoga mtoni ni wale ambao walikuwa chini, walikuwa na kipato cha chini, kwa sababu huwezi, hamna hata pahala pa kustoa maji. Lakini watu ambao mna uwezo, at least mna hata mahali pa kuogea, mtaendaje kuoga kule? Kwa hivyo anaambiwa ende uoge mara tatu. Ai. Naamani akaona hapana, this is too much. Kwa hivyo kiburi kawa inamwambia that is too much. Na kile ambacho kilifanyika ni kwamba huyu ambaye ni Elisha hakufika mahala ambapo alienda akamwombea Naamani vile ambavyo Naamani alitarajia. Na nikawa nafikiria hivi, wakati mwingine unajua tumeombea watu na wakakosa kupona. Maana najiuliza, what if basi Elisha angeenda muombee? Maana ugonjwa Naamani haikuwa ni ukoma. Tatizo kubwa ambalo Mungu alikuwa na deal nalo ilikuwa ni kiburi. So what if Elisha hata akiwa mtumishi wa Mungu angeenda kumwombea, amwekelee mkono, je, Naamani angepona? I don't think so. Ni mawazo yangu, nafikiria tu. I don't think so. Why? Maybe tu neema ya Mungu, Mungu angeneemisha tu aseme wakati wake wa kupona umefika, nifanye hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimweka pale na kusudi. And aliruhusu haya mpate na kusudi. And many times we pray for people. Tunafika mahali tunaombea watu kwa sababu tunataka tuonekane tumewaombea, maana wamekuja tuwaombee. Watumishi wa Mungu ambao wananisikiliza na ndugu na dada ambao mnanisikiliza na kunitazama pale, nikujuze hivi, sio kila mtu anayekuja kwako na nia kutaka kumwombea unastahili kumwombea. Sio. Hata Yesu alifika mahali, Yesu mwenyewe alifika mahali anakujiwa na mtu, alafu mtu anakuja pale akitarajia Yesu atamwombea. Maybe nyakati zile kama kungekuwa na anointing oil, amwagia anointing kungekuwa, lakini amekuja pale akitarajia Yesu aribashante amwombee, lakini Yesu naye anamwambia enenda, dhambi zako zimesamehewa. Yaani badala ya kuombea anakuambia dhambi zako zimesamehewa. He? Mwingine anakuja pale Yesu amwombee, Yesu anakoroga kama tope, kama tope, kama tope, anapaka kwa macho, macho, macho inafunguka. Ah, how? Yaani hakuwa anafanya hivi. Kwa hivyo nikwambie hivi, sio kila mmoja anayekuja upande wako akihitaji maombi unastahili kuombea. Not everybody. Many a times we blamed God. Mungu, mbona niliombea yule ukamtendea, na nimeombea huyu the same hujamtendea. Kisa na maana ni kwa sababu sio kila mtu afaa kuja upande wako umuombee, afaa muombee. Kuna wengine ambao wafaa kuje tu, akikuja pale anahitaji tu labda kutoa sadaka. Kuna mwingine labda anakuja pale anahitaji tu akifika pale amsamehe yule mtu. Kuna mtu labda alikosana na mtu akaongea kitu. Kwa hivyo anapokuja pale, hakuji pale umuombee. Anakuja pale Mungu ameruhusu apitie yale anapitia kwa sababu. Kwa hivyo hata ukimwombea kile ambacho Mungu aliruhusu apitie kwa sababu hakijatimia. Kwa hivyo hakuna shortcut kwa mambo ya Mungu, hakuna shortcut. Kwa hivyo mara nyingi tumeomba na Mungu amekosa kutimiza. Kisa na maana ni kwa sababu twaenenda pale kwake Mungu tukiomba kwa ajili ya kitu ambacho haifai tumuombe. Semi kwamba haifai tuombe Mungu kwa vitu zingine, lakini yani ni kitu ambacho kinahitaji action fulani. Maana huenda ugonjwa ambao anagonjeka nao sio ule ambao wewe unaona na macho yako. Maybe there is something more to that. Kuna mtu ambaye anakuja pale analia, anasema daktari, mimi ni mgonjwa, ni mgonjwa. Ushaiona mtu ameenda hospitali ni mgonjwa, wakipima wapata kujua shida ya ugonjwa wake, wanapata hatuoni tatizo lolote. Wamempima, wamefanya every possible test, wamefanya zote, mpaka wamefanya na scan na kila kitu, CT scan sijui na nini, wamefanya hizo zote, wamempiga mpaka picha, wanaona hakuna shida, lakini anaumia. Wakati mwingine sio ugonjwa anaumia, kuna kitu kingine that is more to what tunafikiria. Kuna mtu yafaa kuja tu akuwe mwaminifu katika matoleo yake kwa fungu la 10 na matoleo mengine, yafaa kuwe mwaminifu tu, si mwaminifu. Kuna mwingine ambaye basi yafaa awe mwaminifu tu kwa kazi ya Mungu, awe anaomba. Kuna mwingine anapitia yale ambaye anapitia kwa sababu maombi aliyoweka kando. Bila sema kwamba ombeni pasipo kukoma, lakini huyu aliweka maombi parking, haombangi, yupo tu, ni kwa neema tu. Alisema mimi niliomba mara moja ilishatosha, Mungu kazi yake sasa imebaki ajibu maombi. Kwa hivyo umefika mahala ambapo unapata kuna mambo anapitia kwa sababu ya hayo.
Kuna mwingine anapitia namna ambayo anapitia kwa sababu anatesa mke wake na watoto. Yaani uko pale una mke na watoto unawatesa. Mbona ulimuoa? Mbona ulizaa watoto? Si ungeacha kuzaa, ungekaa peke yako tu, lakini unawatesa. So kuna mambo labda unapitia kwa sababu ya mateso ambayo unapitia. Kuna wengine ambao wanapitia yale ambayo wanapitia, wanavuna kile ambacho walifanyia wazazi wao. Ulitesa mzazi wako pande zote, pande wako na mume wako ama kadhalika, uliwatesa wazazi wako. Hata labda ni mamako kuzaa alikuzaa, ni babako kuzaa alikuzaa, ni damu yako yake ina run ndani mwako, lakini unamtesa. Umefika mahali ambapo huoni akiwa na umuhimu wowote. So wakati unafika mahali unavuna, hata mtu akuja kuombea pasipo kurealize ukweli kile kinasababisha, nakwambia atakuombea na hayatajibiwa. So nasema hivi, sio kila mtu anayekuja upande wako akiwa na mahitaji anataka umuombee, yafaa umuombee. I remember of a man of God, ni apostle sasa hivi tunapoongea. Ako na kanisa moja hapa Nairobi, kanisa lingine liko kule Ushago alikotoka na kadhalika, amejenga, kuna branches kadhaa. Huyu mtumishi wa Mungu kuna stori yake refu alielezea, na akasema kwamba kuna wakati fulani walikuwa wanapitia mambo fulani, hata wasome malize, hakuna mtu ana kazi na nini, na ni watu wanaenda kanisani. Na ndio akatoka akaenda maombi mahali, akashindwa juu wameng'ang'ana, wameokoka, lakini they are struggling. Yeye mwenyewe anafanya kazi ya hawking by that time, lakini ilikuwa ni kung'ang'ana tu from hand to mouth. Na akatoka siku moja akaamua kwenda kuomba. Alipokuwa akiomba akagundua, kumbe tatizo. Unajua ameombewa na watu wangapi? Ameenda kwa wachungaji, wamemwekelea mkono, babake wa kiroho amemwekelea mkono, amemwagiwa mpaka mafuta na kadhalika. Yani ndio angalau wapate kukombolewa kama familia wote, familia mzima. Na ni watu ambao wanaenda hata kama, lakini wanaenda kanisani at least nearly let's say 80% of them wanaenda kanisani. So akashindwa, Mungu, why are we going through all this? Tumeokoka lakini we are the paupers, we si ndio maskini wa village. Akaangalia, alipoenda huko ndio Mungu akamfunulia kitu kimoja, akamwonyesha kuna kitu kilifanyika miaka fulani ABCD, na akamwonyesha, akagundua kuna sacrifice ilitolewa na wazazi. No one has ever given a sacrifice to counter it. That is what he was, alikuwa anaelezea. Na alipopata huo ufunuo, akaenda anasema kwamba hizo hela zenye alikuwa nazo kufanya biashara kwake na kadhalika, ya hawking na kadhalika, akaenda akachukua hizo hela akapeleka kwa madhabahu ya Mungu, na akasema I'm countering everything ambayo ilifanywa, sadaka zote ambazo zilitolewa kinyume na familia yetu na kadhalika, maneno ambayo ilinenwa na reverse all na cancel yote. Na kuanzia hapo, I'm just cutting the long story short, kuanzia hapo mambo yalibadilika. Kwa hivyo si kila mtu anayekuja upande wako na hitaji la maombi wastahili kumwombea, maana kuna uwezekano kwamba ukaomba nikakosa kutimia na mwishowe twalaumu Mungu, lakini kuna hatua ambayo yafaa uchukue. Mungu akufungue macho. Huenda labda ni mtu ambaye unahitaji kusamehe, huenda labda ni hatua ambayo unahitaji kuchukua tu kwenda kuembrace watu wengine, huenda ni kusaidia mtu fulani afaa umsaidie ulikataa, huenda ni maneno ulinena afaa ucancel maneno ulinena mwenyewe, huenda ni sadaka unahitaji kutoa tu, utoe sadaka, huenda ni kitu fulani tu, hatua fulani unahitaji kufanya. Mungu akufungue macho, uchukue hatua hiyo ambayo amekusudia na mambo yatakuwa sawa. Mwangalie huyu ambaye Naamani. Naamani alikuwa na kiburi, anasema siendi, akakataa. Ilibidi abembelezwe, yani anabembelezwa kupokea uponyaji yeye na wafanyikazi wake ndio wanambembeleza. Lakini habari njema ni kwamba alipokea uponyaji wake baada ya kutii. Mungu akusaidie. Kila ambacho ameweka mwilini mwako ni vizuri unapotii na kufanya, basi akupe muujiza ambao umeutamani kwa muda mrefu. Bwana akutende wema, tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na nikumbushe tu kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Huenda wewe ni mmoja wale ambao anasema Victor, umehubiri kunihusu, umenena kunihusu, nahitaji kutoa sadaka yangu, nahitaji kumrudia Mungu, nahitaji kutenda hivi na vile. Mungu ameniongoza nimsamehe mtu pahali fulani, ni sawa, nafasi hii ni yako, unaweza ukachukua hatua hiyo na Bwana akutende wema. Na kwa sababu sisi ni wakati wa matoleo yetu, tuweze kutoa sadaka zetu, maana maandiko yanasemaje? Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Enenda kwa simu yako, kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako, sio kwa kushurutishwa, ila kila ambacho ameweka ndani mwako unaweza ukatoa sasa hivi, nitakuwa vema zaidi. Na huyu Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Kwa hivyo nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Unaweza tuma pale na Bwana akutende wema. Na vile vile pia labda unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, unaweza tuma kwa WhatsApp ama utume kwa message ama upige simu, itakuwa vema zaidi tuweze kuomba kwa pamoja. Ama una swali unaweza tumia tu pale kwa hiyo same number, nitakuwa vema zaidi, ambapo ni 0722 24 39 49.
Nambari yangu ni 0722 24 39 49. God bless you. See you tomorrow tukiendelea zaidi na zaidi. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nasema sio kila hitaji la maombi ambalo limekuja kwako eti nimekuja uniombee, wahitaji kumwombea. Wengine wahitaji tu upate hekima kutoka kwake Mungu, ujue ni hatua gani ama ni lipi ambalo anahitaji kufanya. Wengi wamelaumu Mungu akasema, Mungu, nimeomba mbona hujatenda raundi hii? Kisa na maana ni kwa sababu huenda haikuwa muombee, ilikuwa uchukue tu hatua fulani, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Bwana atusaidie, atupe roho pambanuzi, atupe hekima, tupate kujua ni lipi la kufanya kwa wakati upi. Sijasema kwamba usiombee mtu, usaidie mtu kwa maombi, ni vyema tuombeane, ombeaneni mmoja na mwingine, lakini ni vizuri pate kujua ni wapi pa kuomba, ni wapi pa kuchukua hatua, ni wapi pa kupeana ushauri. Kwa jina la Yesu, amen. See you tomorrow, tukiendelea zaidi na zaidi. Bye bye.